Vizuri?
Kwa vizuri, niko good kabisa.
Kwa fresh? Bwana, mimi nina maswali vyangu hivi hapa, lakini kutokana na kitu ambacho kimeandikwa huko utajibu juu ya kile kitu ambacho kiko hapo. Uko tayari kwanza?
Ah, niko tayari.
Ah, basi kimoja kimoja tunakwenda. Cha kwanza.
Kwanza, je, kwenye mpira uchawi upo? Na kwa nini kutokana na jibu lako?
Hilo swali la kwanza umejiuliza mwenyewe.
Ah, mimi nadhani hakuna. Hakuna kwa sababu imani ni kitu kikubwa sana kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Kila mtu ana dini yake.
Ndio.
Ya, kila mtu ana imani, anaamini kile ambacho anakiamini yeye.
Yeah.
Lakini mimi kwangu mimi naamini uchawi hamna kwenye mpira. Ni jitihada za mazoezini zitakupa performance nzuri kwenye mechi.
Performance nzuri ya mazoezi.
Yeah.
Swali jingine?
Kama singekuwa mchezaji mpira ningekuwa nani? Mimi ningekuwa driver.
Ungekuwa driver.
Dereva magari. Napenda sana.
Unapenda sana kuendesha.
Ya, napenda sana kuendesha.
Lakini vipi, ulishawahi ulianza anza hivi kufanya jitihada?
Sikuanza kutokana na shule, lakini nilikuwa na niwizo tangu niko shule.
Yeah.
Ya, lakini nilikuwa nikitaka nimalize ndio nianze shuka, lakini Mungu sio anakupa kitu ambacho unakitaka, anakupa kile unachostahili. Akanifungulia njia kwenye football.
Swali jingine mzee wangu.
Style yako kubwa ni nini? Mziki. Napenda sana kusikiza mziki.
Muziki.
Ya.
Lakini miziki iko mingi bwana.
Bongo Flava. Ya, miziki ni mingi lakini sasa kuna muda lazima unasikiza nyimbo tofauti tofauti. Kuna Bongo Flava, kuna dini, kuna reggae, kuna nini. Kwa kila muda unapojisikia una vibe na muziki gani unasikiliza ili kuondoa stress.
Swali jingine?
Mpaka hivi sasa nani anakusupport sana kwenye kipaji chako? Ya, wako wawili.
Ndio.
Ya, mama yangu na mke wangu.
Mke wako.
Ya.
Hao ni moja kati ya watu ambao wanakusupport sana.
Wananisupport sana.
Wape neno basi.
Ah, nawapenda sana.
Unawapenda sana.
Ya.
Swali jingine?
Kwenye maisha yako ya soka tukio gani huwezi kulisahau hata siku moja? Ili hicho kitu waga sipendagi sana kukiongea kwa sababu waga nikiongea kinanirudisha nyuma sana, sababu nilidondokaga uwanjani wakati mechi na Biashara.
Ndio. Ndio.
Nilikuwa ilikuwa Dodoma mechi ya saa 8.
Ndio.
Ya baada ya kufunga goli la pili nilidondoka uwanjani ghafla na kuzimia, nikaja nikazinduka saa 12 katika hospitali ya Benjamin Mkapa Dodoma.
Ndio. Yeah.
Ya, ndio hiyo tukio ambayo siwezi kuja kulisahau maishani mwangu sababu timu yangu wengi walijua nishaondoka, sababu pale pale uwanjani watu washaanza kulia baada nilivyokuja kuambiwa. Ya, kwa hiyo tukio hilo siwezi kulisahau.
Lakini ukikumbuka linakuumiza, linakutesa sana.
Ya, litaniumizaga sana. Ya, na nilishafikiria hadi kuacha mpira sababu ya tukio hilo, lakini watu walinipush nikaendelea kucheza pia.
Kumbe ilifika hatua ambayo ukatamani kuacha kabisa kucheza soka.
Ya, inatokea hiyo. Nilitamani kabisa niache kucheza kwa sababu niliona ile ni hatari zaidi. Hatari zaidi sababu nikasema ah, ngoja tu niache ili mambo mengine yaendelee, lakini watu wananisupport kwa karibu wakanipush wakasema ni mambo ya uwanjani, hata Ulaya zinatokea, kwa hiyo be strong, endelea. Yeah.
Swali jingine?
Kitu gani unatamani ukifanikishe kabla ya kuacha soka? Kuwa top scorer wa ligi ya NBC.
Kuwa top scorer ndio malengo yako makubwa sana.
Ya, ndo malengo yangu. Yaani kabla sijastaafu natamani sana hicho kitu kitokee.
Lakini pia kuna namna juhudi zako unazoziona, unaona utafika huko kabla hujastaafu?
Ya, nitafika. Nakumbuka mwaka juzi niliweka kwenye championship nikafanikiwa. Ya, na hii ipo kwenye malengo yangu pia. Mungu mwema, atalifanyia kazi, nadhani nitafanikiwa.
Twende kwenye nani nyingine?
Baada ya kupoteza goli 5 dhidi ya Yanga, kitu gani mlikuwa mnazungumza? Cha kwanza ilikuwa siku mbaya kwetu.
Ndio.
Ilikuwa siku mbaya kwa hatuwezi kuzungumza tofauti kwa sababu ndio matukio ya mpira.
Ndio.
Tulikuwa tunaambizana to be strong, to be strong, tushafunga goli 5, hawezi hata tukizungumza hawezi kurudi nyuma.
Ndio.
Ya, tulikuwa vibaya, Yanga alikuwa vizuri, akatufunga goli 5, kwa hiyo tuwe strong, tumalize dakika ili mpira upate kuisha, tukajipanga katika mchezo ujao.
Katika hapo kwenye hiyo mechi hiyo, beki gani alikuwa anakusumbua sana kwa sababu unajua unacheza eneo la mbele pale?
Nadhani wote walikuwa bora hii siku ya mechi.
Yeah.
Ya, ndio maana hatuconcede goli hata moja, hatukufanikisha kupata goli hata moja, walikuwa bora sana.
Lakini kuna wengine walikuwa wanasema kwamba labda mliingia kutokuheshimu ile timu ndio maana akatokea yale yote.
Hapana, siku zote tunamheshimu mpinzani yote ambaye tunakutana naye mbele, sio Yanga peke yake.
Ndio.
Hata tukikutana na Mtibwa, tukikutana na timu yoyote championship chini ya tunamheshimu kutokana na hiyo mechi ambayo tunaenda kucheza.
Ndio. Yeah.
Lakini sio kumuogopa, hapana. Tunaheshimu ile stage yuko kwenye kiwango gani, tunamsoma vizuri. Ya, ilikuwa ni siku mbaya tu kwetu, imetokea.
Yeah.
Ya, tukazibiwa hizo goli 5.
Tena swali jingine?
Kitu gani kinakukaza kwenye ligi yetu na unatamani kiboreshwe?
Kitu gani kinakukwaza zaidi kwenye ligi yetu na unatamani kiboreshwe zaidi?
Mimi nadhani ni issue ya viwanja.
Ndio.
Ya viwanja vingi sio bora sana. Nadhani vingeboreshwa zaidi ligi ingekuwa bora zaidi.
Ndio.
Sababu unaweza ukasikia leo Mbeya viwanja vinafungiwa, mara unafungiwa unacheza mechi moja tena kinafungiwa. Kwa hiyo wangekazia kwenye viwanja ili ligi iwe bora zaidi.
Ligi iwe bora zaidi.
Yeah.
Swali jingine?
Kwenye ligi yetu mchezaji gani unamtazama kama kioo? Mimi nadhani ameshastaafu.
Ndio.
Nadhani alikuwa John Bocco.
John Bocco.
Ya ndio alikuwa mtazama kama kioo, lakini kwa sasa kiangalia Dube ana nani sana kwenye kufunga, kwa hiyo mimi namtazama mtu anayefunga.
Dube.
Ya kidogo namtazama sana kwenye kuscore.
Swali jingine?
Ukipata nafasi ya kukutana na rais wa TFF unatamani utamwambia nini kuhusu bongo la soka? Cha kumshauri kikubwa ni ligi kuwa bora.
Ndio.
Ligi kuwa bora ina maana kila kitu kiwe kinaita kwenye ubora.
Ndio.
Nadhani kakati ligi inaanza walileta mipira kidogo ambayo ilikuwa iko kwenye ubora zaidi. Nadhani watu walisema sasa hivi wamebadilisha mipira iko bora.
Yeah.
Kwa hiyo kadri siku zinavyozidi kwenda, nadhani TFF wana vitu wanashauriwa, wanafanya kwa haraka, ligi itakuwa bora zaidi.
Ndio.
Naamini hicho wasichoke kuchukua maoni, Kila kitu kitakuwa sawa.
Ndio. Swali jingine?
Nikikupatia tuzo mpatie mchezaji bora wa ligi kuwa anaifanya vizuri kwenye eneo analocheza, utampa nani? Prince Dube.
Prince Dube moja kwa moja.
Yeah.
Hiyo haina kuficha.
Haina kwa
Eh bana, tumezungumza mengi sana. Lolote lile ambalo unataka wewe kuzungumza na mashabiki zako sasa.
Kwanza wasichoke kwa sababu ligi ni kama marathon.
Ndio.
Ya ligi kama marathon, unaweza ukafanya leo vibaya kesho ukafanya vizuri. Kwa hiyo wasichoke kuniombea, wasichoke kunishangilia, wasichoke kuwa na subira na mimi. Mambo mazuri yanakuja baadaye, atakuja sasa hivi, ni hilo tu.
Lakini kuna nyingine kama nitaondoka bila kukuuliza mimi nafsi yangu inawezekana itani. Kuna haya maneno ya kusema kwamba JKT ikikutana na timu kubwa kama Simba na Yanga huwa mnakamia sana. Hili jambo lina ukweli namna gani? Inawezekana nyie ndo wahusika wenyewe, labda kabla ya mechi kwenda kucheza kuna vitu mnaambiwa. Nataka utupe ukweli juu ya hii.
Hiyo sio kukamia, nadhani ni approach ya hiyo mechi inavyokuwa.
Ndio.
Ya kila mechi unajua ina approach yake. Sababu kocha analeta approach ya plan, analeta plan ya mchezo kadi ya mchezo ambao tunakutana nao. Tunavyojiandaa na tuseme na Mtibwa na tunavyojiandaa na Yanga lazima vya maandalizi ya tofauti, kwa sababu tunaenda kucheza na timu yenye wachezaji wazoefu, wachezaji wazuri. Kwa hiyo haiwezi kuwa na plan sawa, na hata energy ya uwanjani lazima iwe tofauti. Kwa hiyo na ndio maana approach inakuwa tofauti. Sio kama tunakamia.
Ndio.
Tunaingia sababu tunawaheshimu kwanza. Na lazima tufanye kazi mara mbili zaidi yao ili tuweze kupata matokeo.
Mimi nikushukuru sana.
Asante sana.